Anita. Kwani wewe ni pepo? Nikikuita umekuwa wapi?
Nilikuwa kwa nyumba.
Eh. Wow.
Ngoja, Vila, wewe ni rafiki ya D. Na mbona unakuja kukaa na Anita wakati tu D ameenda?
We. Hii ni mambo ya watu wazima, hiyo haikuhusu. Sawa? Ana huyu.
We Vila, nataka hiyo hapa penye umepandia urudi ama nitakupigia nduru ya mwizi.
Unanidharau mimi Anita.
Uh-oh.
Anita, unanidharau mimi sistako. Yo click Anita. Anita. Anita, sina kuangalia.
Kijiji ambacho mtoto ulikuwa mkubwa.
Nilikwambia takuramba, taniambia.
Bestie, let me do something here very quick. Tutaongea baadaye kindly.
Fanya nini?
Katika kijiji ambacho mtoto ulikuwa mkubwa, kulikuwa na wasichana wawili, damu yao ni moja. Mmoja aliitwa De Cool Kid, wa pili Anita. Upendo na mshikamano ndizo walizoanzisha.
Hey Gift. Hebu kuja baba.
Hey, De Cool Kid, moyo safi.
Sasa umeamkaje?
Poa. Poa.
Umekunywa chai?
Eh.
Okay, sawa sawa. So nataka nikimbie kwa rafiki yangu Kanini, alafu nitarudi hivyo, lakini nimeangalia kifunguo ya geti ya main sijaipata.
Eh.
Unaweza kuwa umeiona?
Ah ah. Labda ulize Anita Junior alitumia wa mwisho jana usiku.
It's okay, hakuna shida. Wacha tu nitumie geti ya nyuma, alafu nitarudi sawa sawa.
Eh. Sawa.
Haya baba, take care of yourself sawa?
Eh. Sawa.
Oh, sawa.
Na sis, nikuulize hii relationship yako na Vila na Anita ni gani?
Ati unasemaje?
Namaanisha uhusiano wako na Vila na Anita ni gani?
Kababa. Unajua mimi sikuelewi chenye unamaanisha. Unaweza nifafanulia zaidi so that I can understand what you're saying?
Vila na Anita huwa wana
Wewe chokora. Hizo vyombo za chai unaongoja nani oshe?
Excuse me Anita, it is a bright morning tafadhali. What you've just done, yani kuita tu mtoto Gift, kwa nini unamuita chokora?
Ai, na si ni chokora.
And who said so?
Si wetu, hakuzaliwa huku.
Anita, Anita, tafadhali wewe na kiburi yako, jiweke wewe kiburi yako. Wacha kuonyesha hata huu mtoto venye wewe uko. Sawa sawa. Wewe na ngozi yako ya kondoo huko. Wachana na huu mtoto sawa sawa. Tafadhali, it is a fine morning. Eh? Sitaki kwanza kukasirika asubuhi. So kumuita tu mtoto Gift, jina Gift, inakucost? Kwa nini unamuita chokora?
Na sie ni chokora, hakuzaliwa na sisi.
Excuse me Anita. Sawa sawa. Ebu wewe na madharau yako na wewe na kiburi yako, tafadhali wachana na huyu mtoto.
Sasa unanishautia nataka kunichapa kama last time. Hebu jaribu. Jaribu. Leo si kama last time.
Anita, sina time yako. I don't want to ruin my morning because of you. Sawa sawa. Wacha nitaenda penye naenda. Hiyo mambo ingine tutaongelea baadaye. Gift, take care of yourself and make sure you do the dishes. Sawa sawa.
Yes.
Haya, and you keep in touch. Anything that happens, nitarudi uniambie sawa sawa.
Eh.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. De Cool Kid and bloody sisterhood, De Cool Kid and bloody sisterhood.
Wewe chokora, rudi hapa. Ulikuwa unataka kumwambia nini huyo mpuzi? Ulikuwa unataka kumwambia nini huyo mjinga mwenzako? Mambo yangu na vile inakuhusu aje? Wewe ulikuja kwa nyumba kufanya kazi, si kufuatilia mambo yangu na vile, umesikia? Nini ulikuwa unataka kupayuka kumwambia? Unajua kwa hii nyumba anaweza kutoa anytime urudi huko kwa machokora wenzako, sawa? Hapo ulikuja kufanya kazi, si kufuatilia mambo yangu. Umesikia? Pita hii, enda kuosha vyombo haraka sana, muangalie.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. The cool kid and bloody sisterhood, the cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. The cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood.
Hey! Hi. Hey.
Hi, D.
Imagine I was coming at your place.
Coincidentally, I'm coming at yours.
Serious?
Yes.
We. Enye Mungu, Mungu.
Mungu anasaidia.
So, I think we should talk one to one too. So, unajua lazima tuongee.
Oh, acha nitoke nje.
All right.
And I also have a lot.
Hey.
The sun shining so much.
Yes.
Oh God. Jua ni mingi.
Yeah, jua ni mingi sana.
Nimekumiss.
Nimekumiss pia.
Tafadhali. Nieleze, how have you been?
So, oh, I'm good.
I have to hug you.
Yeah, I'm fine, my dear.
Uh-huh.
So, imagine I'm cold, I'm not feeling well anyway. So, let me just stand here. Sawa sawa. Ndo nisikie hiyo jua inichape vizuri, nitandike inichuada tu huku kwa nini kwa Paula.
No. Kwa melanin babes. Eh?
Yeah. So anyway, by the way, I just want to seek some advice from you. You know, as a friend, and I think right now, penye tumefika, things are getting out of hands. Aki Anita amenishinda. Babes, Anita amenishinda.
What is now?
Imagine I got into a fight with Anita yesterday.
Physical.
Yes, physical fight. Like alinilazimisha, si kwa kupenda kwangu.
Nini ilifanyika?
I was not happy of how she talked to me. Like si unajua tu Anita na tabia yake.
She was rude.
She was demanding for that money.
But tuliongea.
Yes, tuliongea lakini bado nataka hiyo pesa.
She was demanding pesa ya mchango.
Yes, pesa ya mchango, bado nataka hiyo pesa ati aanze nayo maisha yake. That was not the purpose of that money.
Wait, what?
Yes.
Unataka kuanza maisha ya pesa mchango?
And I'm very sure haitaisha 2 months na hiyo pesa. Na bado atarudi kwangu kunibeg mimi. So, I just want some advice from you. Sawa sawa, naomba tu unisaidie. Anita ni mtu mkubwa sahi. The more ana grow, Si anaendelea kugrow sahi?
Let me give you a piece of advice.
Na akikuwa mkubwa to that point sasa ameenda kukaa kwa nyumba yake ama sasa ameanza maisha sasa aende afunzwe sasa na ulimwengu. Ni mimi ndo bado atarudi kwangu anze kuniomba and mimi siko tayari sasa namshughulikia mtu mkubwa mwenye pia anaweza kujishughulikia.
No. D. Shh. Let me give you advice. Mtu amemea pembe, huwezani na yeye. You leave them to the earth. Wacha ufunze ulimwengu. You think what I'd do? What you should do? You should cut her off.
But how? Nitamcut off aje? She's my only sister.
She is toxic to you.
She is, I know, but she is my only sister.
Hata kama ni dada yako, she is toxic. The more unashinda na yeye, the more you're counting your losses. Think about it.
Kanini, I don't think if it is a good idea. I can't. Ebu idea ingine. Kanini, unakuanga na maadvices mingi sana. Ebu nipatie ingine. But just letting her go, I can't. Siwezi. She's my only sister. Okay, watu watafikiria nini? Nimwacha aende huko nje akuwe chokora?
Naeleweka.
Si blame sitakuwa ni kwangu. Mimi ndo watu wanani blame. Ni aje sister yake anavaa vizuri, anang'ara. What about the other sister? So unaona tufanyaje na history ya Anita? For real mimi nimechoka. Unajua hata sometimes I even najaribu kuimagine if she is my truly sister. I don't know if you are blood sister anyway.
Because you don't seem, huoni kama anakujali.
Sijui Anita atakuwa na akili lini ya kuelewa kuwa people go through a lot. We go through a lot of struggles yenye anafaa kuvumilia na mimi. Mimi imagine sina haja na hiyo pesa. Pesa iko kwa bank. Na pesa ni yake. Mimi I have my own money. Are we not making money?
We are making money.
And then anani blame ati nakula pesa zake. Nimebuy nyumba juzi, anasema nimetumia pesa zake. The money is right there in her account.
Nilikwambia achana na huyo msichana. Why do you keep on carrying burdens that si zako? She is a grown ass lady. Ni mtu amekuwa kama wewe. Sijui mbona unamfikiriria. You know what you should do? Cut her off.
What?
Cut her off. You heard me.
No. Mm-mm.
You heard me.
No, she's my only sister, Kanini.
I'm telling you the truth.
She's my only sister. Watu watafikiria nini?
To the point where you're dying from things like hypertension, I am your only friend. Mimi ni rafiki yako wa dhati.
Niko poa.
Ashaenda kazi, si unajua hizi kosa. Eh. Na ukichelewa ukute nishalala, shauri yako. Sawa. Haya. Bye.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. The cool kid and bloody sisterhood.
Yeah.
Nisikize D, nakupenda.
Pia mimi. Like,
You can't keep on controlling in life, like trying to show her. Asha kuonyesha I don't want to be controlled. Wachana na yeye. Choose your peace. Rather, fanya hivyo juu sisi wenye tunakupenda. Leave her to be. She's grown.
Kanini, are you sure this is the wise idea? Are you sure?
D, nishaikwambia kitu ikakuf.
Yes. No.
Then listen to me. You have people like I care. You don't need your sister to stop me. It's already proven hajali. I am taking up the role. I'm your sister from another mother. D, nisikize. Sijali.
Thank you. But Kanini, see, no, listen.
Ah.
She's going to depend on me after amekuwa mkubwa.
D,
Atanihitaji baadaye na mimi sina pesa ya kumshughulikia. Like, ye ni mtu mkubwa. Tunafaa kumpeleka shule, of which akikubali kwenda shule, it is better for her. Atakuwa anafanya kazi na earn pesa zake vizuri. Like I'm doing.
she's toxic. Don't you see the toxicity rubbing on you?
I know.
Kushinda umeniranti hapa every day. I am coming to check up on your health because I'm worried about your mental health, your emotional health, everything. She's toxic. She's poisonous. She doesn't care. It's not a sister. Probably, don't take me seriously, but is she even your blood sister?
No, she's my sister, baby.
Chunguza. No.
She's my sister.
I love you more kumliko. Maybe mimi ndio labda hadi sister yako.
But so I should take your advice. Wow.
D, let me tell you something. Anataka hizo pesa? Enda benki, enda hesabu pesa, kuja umpe cash money kwa mikono. All the money, is it billions, is it millions? Mpe. Na mikono na mwambie get out.
It is 1.2 million.
Enda ishio maisha unataka. 1.2 million?
Yes.
Hiyo ametosha. Akiwa mwerevu, atajisaidia. Ukweli ama uongo? We started with only 2,000 shillings for salary.
Ukweli?
Ona kwenye tuko?
Yeah, you are somewhere.
We are buying cars. We are buying land. We are flying out. Anataka hiyo maisha sana? Mpe hiyo pesa, mwambie atoke. Tell her get out.
Kanini.
Nawa mikono.
You know what?
Don't overthink this.
Anita. Anita baby. Anita. Where Gift? Gift. Anita. Gift. Anita baby. Anita. Gift. Gift. Anita. Kwani wewe ni pepo? Nikikuita umekuwa wapi?
Nilikuwa kwa nyumba.
Wow.
Ngoja, Vila, wewe ni rafiki ya D. Na mbona unakuja kukaa na Anita wakati tu D ameenda?
We. Hii ni mambo ya watu wazima, hiyo haikuhusu. Sawa? Ana huyu.
We Vila, nataka hiyo hapa penye umepandia urudi ama nitakupigia nduru ya mwizi.
Tumesema nini?
Nimesema hapa penye umepandia upande tena urudi ama nitakupigia kelele za mwizi wewe.
Bana Gift, hii maneno tunaweza ongea kama watu wazima.
Si umesema mimi ni mtoto? Panda urudi.
Wewe unajifanya uko na kiburi sana, si ndio? Acha nikuonyeshe kiburi. Wewe unajifanya nini hapa?
Uu, mwizi!
Mzee, tunaweza ongea maneno bwana.
Nimesema panda urudi.
What? 14 missed calls.